Kuyarudia tena. Amen. Ninakuomba kila mmoja uwe attention kusikiliza, lakini kufuatilia kile ambacho unakipata hapa sio kwa ajili yako tu. Amen. Ni kwa ajili ya wengine. Sema kile ninachokipata hapa sio kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili ya wengine. Amen. Ni kwa ajili ya wengine. Mungu ametuokoa ili tuokoe wengine. Mungu ametukomboa ili tukomboe wengine. Ametutoa gizani ili tuwe sababu ya wengine kuvutwa nuruni. Kwa hiyo kama ambavyo tunamuona mlezi wetu Pastor Dickson, kama asingekubali kuokoka, manake wote tusingekuwa hapa, si ndivyo? Kwa sababu yeye amefanyika sababu ya sisi kukusanyika hapa. Kwa hiyo Mungu kuna mission anataka kufanya. Mungu anataka kukusanya watu 500,000 kwa wakati mmoja kwenye kanisa Tanzania. Anataka kukusanya kupitia wewe. Amen. Yeah. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwenye dunia, lakini kupitia nani? Wewe. Unapaswa kuwa tayari ili Mungu akutumie. Hallelujah. Ndo ninaanza sasa somo muda huu. Amen. Somo letu ni Roho Mtakatifu na nini? Roho Mtakatifu na afya ya kiungu. Na kwenye somo letu kuna mambo ambayo tutayapitia kwenye somo la Roho Mtakatifu na afya ya kiungu. Jambo la kwanza tutaangalia lengo la somo ni nini? Lengo la ujumbe, lengo la huu ujumbe ambao Roho Mtakatifu ametupa hasa ni nini? Lakini jambo la pili tutakuwa na utangulizi, na katika utangulizi tutaangalia maana ya maneno, maana ya maneno kama afya kiungu na afya ya kiungu, maana ya maneno. Lakini pia baada ya kuangalia maana ya maneno, tutaangalia pia sasa namna ya kuishi maisha haya ya afya nini? Ya kiungu. Tunawezaje, namna 10 au zaidi ya 10 ya namna za kuishi maisha ya kiungu, na tutaangalia pia, wakati tunaangalia namna ya kuishi maisha ya kiungu, tutakwenda sambamba na mambo ambayo yanawafanya watu washindwe kuishi maisha ya kiungu, ya afya ya kiungu. Namna ya kuishi maisha ya afya ya kiungu na mambo ambayo yanawafanya watu washindwe kuishi maisha ya afya ya kiungu. Na mwisho kabisa tutaangalia, baada ya kuangalia masuala ya afya ya kiungu, tutaangalia kwa njia ya swali, je, ikitokea mtu ameamini kwenye maisha ya afya ya kiungu na bado akaumwa na kufa, ndo mwisho wa afya ya kiungu? Tutajibu hilo swali kwa kuangalia mambo kadhaa ambayo yatatuonyesha ushahidi wa wazi wa afya ya kiungu, jinsi ambavyo ni swala ambalo kila muamini anapaswa kulifahamu, kwa sababu tunapoongelea ukombozi, tunapoongelea ujio wa Kristo, wokovu, Yesu Kristo, mambo ambayo aliyafanya, jambo la kwanza la msingi ni kuondoa dhambi. Lakini dhambi ilipoondolewa, jambo ambalo dhambi ilikuwa inalizaa kwa wingi ni magonjwa. Kwa hiyo utagundua kwamba tunapozungumzia wokovu na nini kuokolewa, ndio maana nasema kwa kupigwa kwake tumepona. Maana yake kuna uhusiano wa afya na wokovu wetu. Amen. Tuko pamoja? Sawa, sasa tutaanza kuangalia lengo kwanza la somo. Ninaposema lengo la somo ninamaanisha nini? Ninamaanisha ni kusudi la sisi kujifunza hili jambo ni nini. Kwa nini tujifunze kuhusiana na afya ya kiungu? Kwa nini tujifunze kuhusiana na afya ya kiungu? Kwa nini tujifunze hili somo na kwa nini wakati huu? Amen. Namba moja, lengo la kujifunza afya ya kiungu ni kila mmoja wetu ajue kwamba Mungu Roho Mtakatifu anahusika na afya zetu, kwenye mabano afya ya miili yetu. Lengo namba moja ni kila mmoja wetu ajue kwamba Mungu Roho Mtakatifu anahusika na afya zetu, kwenye mabano afya za miili yetu. Hilo ni lengo la kwanza. Warumi 8:11, Warumi 8:11 inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho yake anayekaa ndani yenu. Warumi 8:11. Kwa hiyo andiko hili linaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ijapokuwa ni roho, anapoingia ndani yetu hahusiki tu na roho zetu ambao ndo sisi wenyewe, kwa maana mwanadamu ni roho yenye nafsi ndani yake, anahusika na mwili huo unaobeba roho ambao ndio mtu. Amen. Kwa hiyo tunapoona lengo la kwanza kwamba ni kila mmoja wetu ajue kwamba Mungu Roho Mtakatifu anahusika na afya zetu, afya ya miili yetu, tunaona kulingana na andiko la Warumi 8:11, kumbe Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu hahusiki tu na roho zetu, anahusika na miili yetu ambayo inabeba roho zetu.
Miili yetu ni nyumba, miili yetu ni jengo, miili yetu ni kiwanja ambacho Roho Mtakatifu ameweka makao. Kwa hiyo anahusika na hilo eneo. Andiko lingine kwenye lengo la kwanza ni Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Anasema hivi, 16, 3:16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, naye anasema kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mimi na wewe tumekuwa hekalu, tumekuwa nyumba ya Roho Mtakatifu. Sasa katika hali ya kawaida, wewe ndo unawajibika kuitunza nyumba unayokaa ya kimwili. Nyumba kama jengo ndo ili tuseme ndo nyumbani kwako. Wewe ndo unahusika kudeki, kufanya usafi. Kwa hiyo anayewajibika kuhakikisha hii nyumba inaendelea kuwa bora ni yule aliyeweka makao kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo Holy Spirit is responsible to energize your flesh, to energize your life. Kuanzia mwilini. Yeye ni roho, lakini anaitia miili yetu nguvu. Kwa nini? Kwa sababu anajua ili akae ndani yetu anahitaji miili yetu. Kwa hiyo hili somo linatufundisha kuheshimu miili yetu. Amen. Lengo la pili ni kila mmoja wetu aweze kufahamu maana na uhalisia wa afya ya kiungu. Ni kila mmoja wetu ulioko hapo uweze kufahamu maana na uhalisia, the meaning and the reality of divine health. Maana na uhalisia wa afya ya kiungu kibibilia, kwenye mabano sawasawa na neno la Mungu. Kibibilia kwenye mabano sawasawa na neno la Mungu. Maandiko, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Yote, na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yote, lakini usifanikiwe katika mambo yote alafu ukawa mgonjwa. Na afya yako. Kwa nini afya haijajumuishwa kwenye hayo mambo yote? Afya imetajwa kipekee kwa sababu ina uhusiano mkubwa na mafanikio ya mtu. Una ndoto, una maono. Leo hii ukacheza labda na zinaa ukapata ukimwi, ukalala kitandani, unanyweshwa uji, kila kitu ujiwezi. Ndoto na maono ulionayo yatabaki kuwa ndoto. Amen. Ndoto na maono ulionayo yanabaki kuwa nini? Ndoto. Hayatakaa yakatimia kwa sababu afya yako sio nzuri. Mtu anaweza akasema akatoa udhuru ofisini, leo sitaweza kuja kazini. Kwa nini? Ninaumwa. Manake kama afya haitakuwa nzuri, manake huyu mtu hataweza kufanya majukumu alionayo ipasavyo. Ni kweli una kiu ya kutumika katika nguvu kubwa za Roho Mtakatifu, lakini kama mwili wako, hapa sizungumzii sijui afya ya kiuchumi, no, nazungumzia afya ya mwili. Kama mwili wako utakuwa dhaifu, ile hali ya kusema nataka nitembee nihubiri, wakati huwezi kutembea, miguu inaenda hivi, hutaweza kufanikisha hilo jambo. Amen. Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, sio dawa tu, ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Mithali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Haya maandiko nitakuja kuelezea mbeleni. Hapa kumbuka ninatoa utangulizi wa lengo la somo. Lakini andiko lingine kwenye lengo la pili unaweza ukaliandika ni Mathayo 9:12. Naye aliposikia akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Yesu anasema hivi, wenye afya hawahitaji kunywa paracetamol. Amen. Wenye nini? Wenye afya hawahitaji kufanya nini? Kuchanjwa. Amen. Wale ambao hawawezi ndo wanahitaji kutibiwa. Manake mtu akiwa na afya kuna kitu anakihitaji. Amen. Anachokihitaji ni kuilinda afya yake. Amen. Hatakiwi kuhesabiwa kama mgonjwa, kama dhaifu. Sababu au lengo la tatu kwa nini tunajifunza somo hili ni kila mmoja wetu uweze kufahamu na kuelewa namna ya kuishi maisha ya afya ya kiungu. How to live the divine life. Katika ulimwengu huu, hasa kipindi hiki kilichojaa hofu ya maradhi na magonjwa. Na ukweli kabisa magonjwa yatazidi kuibuka mengi. Amen.
Yataendelea kuja ya kutisha zaidi hata hii ya corona, mengi. Sasa tunajifunza kuhusiana na afya ya kiungu ili kila mmoja wetu uweze kufahamu, kuelewa, amen, namna ya kuishi maisha ya afya ya kiungu katika ulimwengu huu, hasa kipindi hiki kilichojaa hofu ya maradhi na magonjwa mbalimbali. Maandiko Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yao. Haya nitakuja kuelezea mbeleni. Nakupa maandiko ni muhimu unaandika. Maana yake hapo unaona namna nimegusia maandiko ya namna sasa. Andiko lingine ni kutoka kwenye kitabu cha Waebrania 11:6, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa maana kila mwendee Mungu lazima aamini kwamba Mungu yuko na yeye huwapa thawabu amtafutao. Kwa hiyo tukija kujifunza namna, maana yake nitagusia kuna namna tutaangalia ya kinywa, kuna namna tutaangalia ya imani. Amen. Lakini andiko lingine Waebrania 10:38 ni sawa tu na hilo sema, mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Zaburi 91:7, mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia hema yako. Sio mabaya hayatakuja, yatakuja lakini hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia hema yako. Inasikitisha, sikia mtu anasema hivi, Mungu kama yupo kwani anaruhusu kitu kama corona hivi naua watu? Wewe umeangalia tu corona, hujui kwamba Mungu yupo na kuna watu wanapona HIV kwenye ibada zetu na wanashuhudia, lakini bado HIV inaua watu. Hujui kwamba wewe unaweza ukaumwa kichwa tukakuombea ukapona, lakini kuna watu wanakufa kwa kuumwa kichwa. Hujui kwamba wewe unaumwa vidonda vya tumbo unapona, lakini kuna watu wamekufa kwa kuumwa vidonda vya tumbo. Amen. Swala la watu wengine kufa kwa magonjwa hilo haliondoi kwamba Mungu yupo au hayupo. Yupo. Yeye ni mponyaji. Haponyi ili awe mponyaji, ni mponyaji ndio maana anaponya. Anayetaka kukutana na uponyaji wa Mungu anapaswa kukutana na nani? Na Mungu ambaye ni mponyaji. Jambo la nne, lengo la kujifunza ni kila mmoja wetu uweze kufahamu ukamilifu wa kazi ya Kristo pale msalabani, ya kwamba aliyachukua magonjwa yetu yote na kweli kwa kupigwa kwake kweli tumepona. Hivyo kila anayemwamini Yesu ana haki ya kuponywa na kutokuumwa kabisa. Lengo la nne ni kila mmoja wetu uweze kufahamu ukamilifu wa kazi ya Kristo. Amen. Pale msalabani, ya kwamba aliyachukua magonjwa yetu yote na kweli kwa kupigwa kwake tumepona. Hivyo kila anayemwamini Yesu ana haki ya kuponywa na kutokuumwa tena. Sasa hivi hatuendi kufunga kutafuta uponyaji. Hatusemi ngoja tushikane mikono tutafute tuulizie uponyaji wako. Uponyaji upo. Amen. Wote dunia nzima, mpaka walioko kule Sileani, walioko Ocean Road, walioko Muhimbili, walioko sijui hapo wanapaita sijui General, wote mpaka wale walooza wanatoka na mafinyo finyo wameponywa. Amen. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wameponywa. Ila sio wote wameupokea uponyaji wao. Ndio maana bado wanaumwa. Amen. Sio kwamba Yesu tunasubiri afanye uponyaji, alishafanya. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo tutaangalia hapo maandiko ni waraka wa kwanza wa Petro 2:24, waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu zote katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Tutaangalia Isaya 53:5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni jeshi. Wewe ni nani? Lengo la tano, tunakimbizana chap chap. Naomba niseme hivi ili tuende vizuri. Andika vitu muhimu, sawa? Somo langu nimeliandika liko kwenye PDF. Kwa hiyo wale wote wenye WhatsApp tutatuma kule kwenye magrupu ya IBC Global, mtalipata. Ila hii isikufanye usiandike. Andika point muhimu. Ila haya mnayozungumza yote utayapata kama yalivyo, ili niende na muda wangu. Amen. Lengo la tano, kila mmoja wetu uone kwa mifano halisi, mifano hai kibibilia na watu wengine waliowahi kuishi au wanaoishi duniani ambao maisha yao ni ushahidi kwamba ni kweli na inawezekana kuishi maisha ya afya ya kiungu. Lengo la kujifunza hili somo ni kila mmoja wetu hapa uone kwa mifano hai na halisi kibibilia na mingine ya watu ambao wengine tuko nao hapa duniani, waliwahi kuishi, wengine bado wapo wanaishi hata sasa.
Ushahidi wa wazi kwamba ni kweli na inawezekana kuishi maisha ya afya ya kiungu. Tutaona mifano mbeleni. Tutaona mfano labda mtumishi wa Mungu John G. Lake. Tutaona mfano wa mtumishi wa Mungu Dickson Cornell Kabigumila. Amen. Tutaona mfano wa mtumishi wa Mungu Smith Wigglesworth. Tutaona mfano wa mtumishi wa Mungu kama kina Benson Idahosa. Hiyo mifano tutaona kina Oyedepo. Amen. Bishop Oyedepo, mifano halisi, mifano hai. Hallelujah. Matendo ya Mitume 28, Matendo ya Mitume 28 3 hadi 6. Kwenye lengo la mwisho 28 3 hadi 6, lengo la mwisho ni la 5. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga wapi? Mkononi. Lakini Paulo akasokomeza ule mkono pamoja na nyoka wapi? Motoni. Amen. Na aliposokomeza akatoa mkono haukuungua, lakini nyoka akaungua. Wale wote waliomuona wakasema, wewe sio mtu, ni nani? Ni Mungu. Wewe sio mtu, wewe ni Mungu, wewe umetujia hapa. Amen. Kwa hiyo tunapozungumzia ushahidi wa afya za kiungu tutaona watu waliofanya vitu kama hivi. Sasa twende kwenye utangulizi wetu. Nataka tuangalie maana ya maneno. Maana ya kwanza ni maana ya neno afya. Neno afya, neno afya. Neno afya kwa Kiingereza health linamaanisha kitu ambacho ni kikamilifu chenyewe, yani nzima, whole. Kitu ambacho chenyewe ni kikamilifu, hakina udhaifu wowote. Neno afya health linamaanisha kitu ambacho ni complete, ni kikamilifu chenyewe. Afya, maana nyingine ya afya, afya ni hali ya kuwa mkamilifu, mkamilifu kimwili, kiakili, bila kuwepo kwa magonjwa au udhaifu wowote. Afya ni hali ya kuwa mkamilifu kimwili, kiakili, bila kuwepo kwa ugonjwa au udhaifu wowote. Sema napokea afya. Sema kwa sauti, napokea afya. Sema napokea afya. Acha kulala, sema napokea afya. Maana nyingine, afya ni hali ya kuwa sawa na salama kwa mwili wa kiumbe hai na nguvu ya kujilinda na kujikinga dhidi ya hatari ya maradhi na madhaifu. Kwa hiyo mtu mwenye afya kwanza anakuwa ni salama, amen, lakini pia mwili wake unakuwa na uwezo wa kujikinga na kuzuia hatari. Kwa hiyo huyo ni mtu mwenye afya. Wakati fulani pastor alinishuhudiaga, nakumbuka pia aliwahi kushuhudiaga tukiwa na watu wengine hapa, mtakuwa mlisikia. Alikuwa ametoka kule Dar es Salaam, kuna nafikiri kwa Kitunda kule wanasomea Bible kule kwa Winners Chapel. Akawa sana anakimbia kama bodaboda hivi, wakati anakimbia kumbe kuna kama kamtaro hivi, akakanyaga Pastor Dickson, mguu wake ukakunjika. Ukakunjika kabisa, hichi kinani kimegeuka. Ha, pale pale akaamuru kwa jina la Yesu, akakinyoosha kwa nguvu zake mwenyewe za mwili na za kiroho. Amen. Akakinyoosha, aliponyoosha akakimbia, kimbia akapanda pikipiki huyo akaenda, lakini alipofika nyumbani akashangaa sasa ule mguu unaanza kufanya nini? Kuuma, kwa sababu ulitenguka, akaugeuza mwenyewe. Lakini akakemea, akaomba. Cha ajabu wakati huo nilikuwa na mimi nakaa pale nyumbani kwake tunakaa naye, sikumuona akichechemea. Amen. Kwa hiyo huo ushuhuda anakuja kutoa ni tayari zimeshapita siku, anasema lakini alivyoona kuna hali tena akaikemea, ikaisha. Pastor Chris akiwa anajifunza neno la Mungu, anaanza kujifunza the power of the word, the working power of the word of God. Akiwa anajifunza na meditate, siku moja akiwa anakula akajing'ata ulimi, kujing'ata damu zinatoka, akaingiza kidole akasema in the name of Jesus be healed. Alivyosema hivyo damu zikaacha na maumivu, akakimbia. Siku nyingine akawa anataka ajigate kwa makusudi ajaribishe, akajing'ata, akasema in the name of Jesus be healed, akapona. Akagundua kumbe neno la Mungu linaweza kuleta mfupa mahali hamna nini? Mfupa. Kumbuka anasema hivi kwenye Yohana 1:3, hakuna chochote kilifanyika pasipo nani? Pasipo huyo. Amen. Maana yake kwa huyo chochote kinaweza kufanyika, ikiwemo kuumba figo za mtu ambaye zimefeli. Amen. Ikiwemo kuleta utumbo ambao daktari anasema utumbo umeoza, akaleta utumbo mwingine. Haleluya. Ikiwemo mtu anasema nimewekewa chuma, chuma kikayeyushwa na neno. Kumbuka neno ni moto. Amen. Kwa hiyo ni moto ambao una uwezo wa kuyeyusha chuma bila mtu kujua, na baadaye madaktari wakiangalia wanaona hamna chuma tena, ni mfupa umefanya nini? Umeota. Haleluya. Siku nyingine anasema akiwa amekaa na pasta wake akamuelezea, akajikata hivi, akamwambia angalia neno unafanya kazi, akajikata kwenye mkono cha damu zikawa zinatoka. Akasema in the name of Jesus be healed. Amen. Kidonda kikafunga.
Yule pastor akamwambia no, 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 hapa kuna uchawi, hapa kuna uchawi. Unafanyaje hivyo? Unafanyaje hivyo? Power of the word. Amen. Mtu mwenye afya mwili wake unajua kuresist hatari, magonjwa madhaifu. Kuna wakati nikiomba na wakati najiombea, naombea mwili wangu na usemesha mwili wangu, naambia mwili wangu kataa magonjwa. Yaani kataa magonjwa. Kila una ugonjwa unaokuja kataa. Amen. Ugonjwa ukija kataa. Haleluya. Sasa tuangalie maana ya kiungu. Sema mimi ni jeshi la Mungu. Mimi ni jeshi la Mungu. Neno kiungu kwa Kiingereza divine linamaanisha kitu kinachotokana au kilichounganika ama kinachohusiana na Mungu. Neno kiungu linamaanisha kitu kilichotokana au kilichounganika ama kinachohusiana na Mungu. Neno kiungu ni asili ya Mungu, namna ya Mungu ambayo inaweza kuwa sura au mfano wake au tabia zake na sifa zake. Kwa hiyo tabia, sifa, namna tunaita kiungu, divine. Inatokana na Mungu. Kiungu ni chochote kisichotokana na asili ya kibinadamu au kimwili, bali kile kinachotokana na Mungu tu. Kiungu ni chochote kisichotokana na asili ya kibinadamu. Chochote kisichotokana na nini? Asili ya kibinadamu. Andika andiko, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Partakers of divine nature. To partake is to take, to share with God. To take something. Yaani unachukua kitu kutoka kwa Mungu, unashiriki. Amen. Maanake anasema sisi ni washirika wa tabia ya uungu. Maanake jinsi Mungu alivyo ndivyo tulivyo. Mwanzo 1:26 Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Amen. Kwa sura na kwa nini? Na kwa mfano wetu. Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Aliposema tumfanye mtu kwa sura, with our image and likeness, maanake our spiritual image, because we are spirit. Our physical, I mean our spiritual likeness, because we are not physical. Mungu si mwili, Mungu ni roho. Kama alituumba kwa mfano wake, alituumba kwa mfano wa roho. Sifa mojawapo ya roho zina speed. Amen. Ukisikiliza kama ushasikiaga au mshekamata mchawi kanisani kwenu au mchawi aliwahi kuokoka, anaweza kukwambia basi siku hiyo tulienda kuroga tukatoka Tanga tukaenda Mwanza, Mwanza tukaenda kule Tunduma, Tunduma tukaenda Arusha kidogo, Arusha tukaja Morogoro, pale Morogoro tukarudi Dodoma, ndo tukaangukia ABC. Walikuwa wanaomba. Siku moja yeye ukipiga masaa hata kwa ndege unaona Lakini kwenye ulimwengu wa roho ana uwezo wa kusafiri kwa sekunde. Ni swala la muda mfupi tu. Amen. Yaani tu hapa tayari ametokea Arusha. Kwa hiyo kama tuliumbwa kwa roho, manake hata namna zetu we function like God. Amen. Namna ambavyo tunapozungumzia sura na mfano, manake ni functioning and behaving. We behave like him. We function like him. Tunayo uwezo ndani yetu wa kutenda kama Mungu. Na katika sala ya Baba yetu Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Sickness is not the will of God. Illness is not the will of God. Death is not the will of God. There is no death in heaven. Huwezi kusikia malaika akafa. Toka tumesoma kitabu cha Ufunuo, hata ameshaye kusikia hata nabii wa uongo ameshaye kusema jamani, nimeonyesha wale wazee wanaomsujudia Mungu mmoja anaumwa au mmoja anakufa. Hafi. Hakuna kifo mbinguni. Hakuna magonjwa mbinguni. Kama hayo ni mapenzi ya Mungu, yanapaswa kutimia kwetu, kwa sababu tumebeba ile sura na ule mfano wake, kwa sababu tumeshiriki ile tabia ya uungu ya Mungu. Kumbuka uungu nimekuambia ni sifa, ni tabia, ni namna. Maana tukisema tumeshiriki tabia, sifa, namna ya Mungu inakuwa kwetu. Leo tuna wahubiri ambao ili nguvu za Mungu zidhihirike, anasema Mungu shuka, Mungu shuka, lakini kuna wahubiri wengine anapita, akipita watu wanaona Mungu amefanya nini? Ameshuka. Amen. Uungu ni udhihirisho wa Mungu katika tabia zake, uwepo wake, Roho yake na nguvu zake. Uungu ni udhihirisho wa Mungu katika tabia zake, uwepo wake, roho yake na nguvu zake. Twende tuangalie sasa kuhusiana na maana ya afya ya kiungu. Maana ya afya ya kiungu. Afya ya kiungu ni nini? Haleluya. Afya ya kiungu ni afya ambayo inatokana na imekamilishwa na Mungu. Afya ya kiungu ni afya ambayo inatokana, maana you depend on God. Yaani wewe hausemi Mungu nimemkabidhi tu, Mungu ni Jumapili kwenye maombi. Wewe mwili wako unajua kabisa mwili wangu ni nyumba, ni hekalu, ni mali ya Mungu. Kwa maana yake afya ya kiungu inatokana na imekamilishwa na Mungu, inatumaini, inategemea na kuamini katika uwezo wa kiroho, supernatural health. Kwamba afya yangu si ya nguvu zangu mimi, afya yangu ni ya nguvu za Mungu na ukamilifu wa kazi ya Kristo. Maana afya ya kiungu inaamini katika ukamilifu wa kazi ya Kristo. Tumesoma kwenye Isaya anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, Isaya 53:5. Alichubuliwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa. Nilikuwa najifunza hapa, nimeacha mambo mengi kwa sababu ya muda na nitaenda hivyo na tutajifunza, hakuna kitu ambacho utakosa ambacho nitakao kipata. Lakini wakati najifunza kuhusu afya ya kiungu nikagundua kinachoua, kinachomsababisha mpaka mtu anafikia kufa ni maumivu. Amen. Daktari hapa Michael anajua, wagonjwa wakija yeye mwenyewe anaelewa. Amen. Wagonjwa wakija wanajua kitu ambacho hata kama mpata ajali nini wanachojitahidi kwa haraka, kama ni kumsaidia kwenye damu na nini, lakini ni kumtuliza nini kwanza? Maumivu. Kwa sababu maumivu ndio yanapelekea mtu anakufa. Kwa hiyo kwa nini Yesu alichubuliwa? Kwa nini Yesu alijeruhiwa? Kwa sababu hayo yote alimsababishia maumivu. Aliumia kwa niaba yetu. Amen. Aliteswa kwa niaba yetu. Tumeona kwenye Petro wa kwanza 2:24 anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tu hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Sema katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako miwili. Sema katika jina la Yesu. Ninaamini na ninatangaza kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Kama kuna mgonjwa yoyote kwenye familia yangu, ninatangaza kwa niaba yake umepona. Tangaza kwa dakika moja, taja jina la mtu ambaye ni mgonjwa. Kama kuna udhaifu kwenye mwili wako, weka mkono. By his stripes I am healed in the name of Jesus. I am free, I am delivered. No sickness will have power in my body in the mighty name of Jesus Christ. I receive my healing. I receive my healing. I have divine health. I have supernatural health. The Spirit of God dwells in me, abide in me. I am not weak, I'm strong, I'm powerful in the name of Jesus Christ. Shout amen. Afya ya kiungu ni nini? Ni afya yenye kinga ya kiungu, divine immunity. Ni afya yenye kinga ya kiungu ambayo ni ushahidi tosha dhidi ya magonjwa. Ni ushindi tosha dhidi ya magonjwa. Afya ya kiungu ni afya ambayo ina kinga, divine immunity. Tuko pamoja? Kuna kitu kinaitwa divine nini? Divine immunity. Unaweza ukakaa kabisa na mtu ana corona lakini wewe hujapata. Ngoja nikwambie, mimi nakupa tu ya kwangu. Mimi kuna vitu vishai kutokea kwa maisha yangu nashangaa. Amen. Mpaka watu wanauliza umepatwa na kitu hichi? Wewe kilitokea hichi? Wengine kiliwatokea. Ilikuwaje? Ukielewa divine immunity, maana yake sio wewe, ni kinga ambayo iko ndani yako, lakini kinga ya kiungu. Amen. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ni kinga ya nini? Ya kiungu iko ndani yako. Maana yake ndani yako inapambana, inazuia, inakulinda, inakuepusha na magonjwa. Kwa hiyo tunapozungumzia divine immunity, ni kinga ya kiungu, ni nguvu ya Mungu inayokaa ndani ya mtu, inayomsaidia kupambana, kukataa na kuyashinda magonjwa. Hujawahi kuamka ukahisi labda ni homa kali ukasema leo sitafanya chochote, lakini ghafla ulivyoomba kila kitu ukashangaa, mbona kama hivi niliumwa kweli, nilisikia maumivu. That is divine immunity. Kinga yako ya mwili imeufukuza ule ugonjwa, imekataa. Amen. Angalia maandiko matakatifu kwenye kitabu cha waraka Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 4. In fact kwenye hii sura anazungumzia kuhusiana na manabii wa uongo na nini, na anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda hao manabii wa uongo, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliyoko katika dunia hii. Aliyoko duniani ni mdogo, sisi ni wakuu zaidi. Tumekuwa wakuu kwa sababu ya aliyoko ndani yetu. Corona inaua, ni kweli inaua, Ukimwi unaua, yeye mnaambia ni kweli magonjwa yanaua. Hata kama ni mtu tayari umeshajigundua una HIV, unapokea uponyaji kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ni kweli jamani, watu wanakufa sasa hivi, ni kweli, lakini unapaswa kujua kwamba aliyoko ndani yako ni mkuu zaidi kwa hicho unachokiona wapi? Nje. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa umwamini yule aliyoko ndani yako ili ukishinde kile unachokiona nini? Nje. Believe what is inside you, Holy Spirit, God himself, and fear not what you see. Amen. Anaeleza. Lakini Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tena pana mapatano gani kati ya mwili waliookoka na magonjwa? Anasema kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Amen. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nitakaa wapi? Ndani yao. Nilipokuwa mchanga ndo nilikuwa naomba maombi ya Mungu nitumie, Mungu nitumie. Siombi tena. Amen. Sasa hivi namwambia Mungu jidhihirishe kupitia mimi. Kwa sababu gani? Yuko ndani yangu, sitaki aendelee kujificha. Namwambia jidhihirishe, jionyeshe, wafanye wajue unakaa hapa. Amen. Dhihirika mponyaji, dhihirika Mungu wa miujiza. Sio Mungu nitumie, Mungu nitumie. Kumbe aliponiita ndo hapo siku hiyo alianza kufanya nini? Kunitumia. Aliponiita ndipo alipoanza kutumia. Sasa sikutaka mimi kumtumikia, yeye ndo alitaka mimi nimtumikie. Amen. Kama maandiko yanavyosema, sio kwamba sisi tulimchagua, ila yeye alifanya nini? Alituchagua. Hii kazi tunaofanya sio ya kwetu, ni ya kwake. Sasa mwenye kazi na mfanyakazi, nani ambaye anaheshimu kazi yake zaidi? Ni yule mwenye kazi ndo anaisimamia kazi yake, ambaye ni Mungu. Amen. Maana ya tatu ni afya ambayo iko sawa na salama, ina ulinzi wa kiungu. Amen. Dhidi ya mabaya. Oh, sorry. Sawa, ni maana afya ya kiungu ni nini? Ni afya ambayo iko sawa na salama, ndani yake kuna ulinzi wa kiungu dhidi ya mabaya, maovu na hatari ya kila namna, kwa sababu inalindwa na kuhifadhiwa na Mungu mwenyewe. You are protected and preserved by God himself. Mungu ndiye anayekulinda, Mungu ndiye anayekutunza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5, nanyi nami nasi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ili tuone ulinzi wa nguvu za Mungu tunapaswa kuamini. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Sio kwamba hakuna silaha itakayofanyika, ipo itakayofanyika, lakini kwa taarifa yako haitafanikiwa. Sasa hapa silaha watu wanaona tu ni silaha labda magonjwa, uchawi ukiletwa. Hapana. Ni silaha yote, iwe ya kiroho, iwe ya kimwili. Nyosha mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini na ninatangaza silaha yoyote itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, iwe ya kiroho, iwe ya kimwili, haitafanikiwa. Mwili wangu hauwezi kuingia risasi. Mwili wangu hauwezi kuingia mapanga. Katika jina la Yesu, chuma chochote hakiwezi kuchoma mwili wangu, hakiwezi kudhuru mwili wangu. Ninalindwa na Mungu. Haleluya. Silaha yote itakayofanyika juu yako itafanya nini? Haitafanikiwa. Jambo la nne, afya ya kiungu ni nini? Ni afya yenye uwezo wa kukataa kwa lazima magonjwa. Ni afya yenye uwezo wa kukataa kwa lazima magonjwa yanayokuja. Afya isiyoweza wala kukubali kuumwa kwa sababu imejua kuhusu Mungu na miili ya watu. Afya ambayo imeelewa kwamba Mungu anahusika na miili yetu. Kwa hiyo afya ya kiungu ni afya inayokataa. Amen. Niendelee. Yeremia 32:27. Wewe kwa umakini sikiliza. Yeremia 32:27 anasema hivi, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye nini? Wenye mwili. Wale wanaokuambiaga Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia mwili kwa sababu ni Mungu wa wote wenye mwili. Amen. Yeye anajivunia anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Maana I care about your flesh. Ninaangalia miili yenu. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza? Wakorintho wa kwanza 6:19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, ambaye ninyi si mali yenu wenyewe. Mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yohana 7:30. Yohana 7:30. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeunyoosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Walishindwa kumdhuru Yesu Kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Walitafuta kumtoboa toboa, walitafuta kumchapa, walitafuta kumpiga na mawe, walishindwa kwa sababu saa yake ilikuwa bado. Na wewe hakuna kitakachoweza kukudhuru hata siku moja, kwa sababu hauna saa ya kudhurika. Aliyekuwa na saa ya kudhurika alishadhurika kwa niaba yetu, ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Jambo la tano, nini maana afya ya kiungu? Ni afya ambayo imetawaliwa na Roho Mtakatifu. Ni afya ambayo imetawaliwa na Roho Mtakatifu na kweli ya neno la Mungu inayotegemea upande wa rohoni kabla ya kujidhihirisha mwilini. Ni afya ambayo imetawaliwa na Roho Mtakatifu na kweli ya neno la Mungu inayotegemea upande wa rohoni kabla ya kujidhihirisha wapi? Mwilini. Warumi 8:11 tumeshasoma, lakini ikiwa Roho aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho yake anayekaa ndani yenu. Ataihuisha, ataitia nguvu. Mathayo 1:18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo uweza wa Roho Mtakatifu unakaa ndani yako. Huo uwezo ndo unakataa kwa lazima ya magonjwa yote. Kwa sababu afya ya kiungu ni ile ambayo mwili wa mtu umetawaliwa jumla na Roho Mtakatifu. Amen. Tuangalie maana andiko lingine wa Galatia 5:16, basi enendeni kwa Roho kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho kamwe hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Ukitaka kushinda mwili, tembea kwa Roho. Haleluya. Jambo lolote liangalie katika namna ya kiroho. Usitoe sababu za ajabu ajabu. Yaani usije usema hapa haya mafua itakuwa ni ile vumbi, vumbi, vumbi. Kataa. Na kataa kwa jina la Yesu. Amen. Jambo la sita, naenda haraka haraka jamani. Amen. Ni afya ya kiungu ni afya iliyoponywa na afya inayolindwa dhidi ya magonjwa. Ni afya ya kiungu ni nini? Hapa nielezee vizuri. Kwanza ni afya iliyoponywa. In case umekuja hapa bado hata maombi yale tuliomba bado labda wewe unaumwa, labda bado unasikia maumivu, au kuna mgonjwa unamjua, au uliumwa ukaponwa kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo afya ya kiungu ni afya ambayo iliponywa kwanza kwa nguvu za Mungu. You are healed by the power of God. Alafu ni afya ambayo inalindwa pia na nguvu za Mungu. Baada ya kuponywa unalindwa na nguvu za Mungu dhidi ya uharibifu wa kila namna. Ni afya ambayo haitegemei wala kufikiri kuumwa au kuugua. Ni afya ambayo haitegemei wala haifikiri kuumwa wala kufanya nini? Kuugua. Kama Daudi anavyosema kwenye Zaburi ya 27:1. Amen. Bwana anasema Bwana ni ngome yangu, si ndivyo? Ni ngome ya uzima wangu. Sasa Bwana ni roho yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimwogope nani? Nyosha mkono wako juu. Sema katika jina la Yesu. Ninaamini katika afya ya kiungu. Roho Mtakatifu, jidhihirishe ndani yangu. Kila udhaifu, kila ugonjwa, ondoka sasa. Ondoka sasa. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Mara ya kwanza sema come out in the name of Jesus. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane. Come out in the name of Jesus. Sema I'm healed in Jesus name. Yes, Yeremia 30:17. Maana nitakurudishia afya nami nitaponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, akisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Asema nitakurudishia afya. Waebrania 10:39 anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Nimesoma Yeremia 30:17 na Waebrania 10:39. Twende maana ya saba ya afya ya kiungu. Ni afya yenye uwezo wa kiroho, spiritual ability, unaomwezesha mtu kutembea katika sifa na tabia ya Mungu, ikiwemo sifa ya kutokuugua, kuumwa au kudhurika na chochote. Kuna mtu au ushasikia hata mtumishi anasema nilikuwa naongea na Roho Mtakatifu, sema sauti yake sikuisikia vizuri, Roho Mtakatifu alikuwa na mafua. Uliwahi kusikia hivyo? Amen. Kwa hiyo afya ya kiungu ni kutembea katika sifa na tabia ya Mungu. Na ukiamini unakuwa na ujasiri wa kumwambia Roho Mtakatifu kama ni kiumwa, manake unadhalilisha hekalu lako kwa sababu ni mali yako. Amen. Nakataa kuwa mgonjwa. Ndio maana mbele tutaona sababu kwa nini watu pamoja na kwa nini watu wanaumwa.
Zaburi ya 91:10, mabaya hata kupata wewe, wala taa unaita karibia hema yako. Huyu ni Daudi. Anasema kuna uwezekano mabaya yakaja, lakini yasikupate nani? Wewe, wala tauni isikaribie nini? Hema yako. Haleluya. Haleluya. Waraka wa 3 wa Yohana 1:2. Waraka wa 3 wa Yohana 1:2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana ya 8, afya ya kiungu ni afya ambayo ubinadamu umeondolewa na uungu umechukua nafasi. Ni afya ambayo ubinadamu umefanya nini? Umeondolewa. Sikiliza, sikiliza nikwambie, ukitaka kutembea kwenye afya ya kiungu, tunaposema ubinadamu unaondolewa, uungu unachukua nafasi. Manake yani wewe mwenyewe you have to be harsh, very harsh against your flesh. Usiendekeze mwili. Amen. Yani usiendekeze nini? Mwili. Sio kidogo ushapigia ndugu zako. Nini? Vizuri. Umeshawatia pressure. Jamani fulani anaumwa, taarifa zimeshasambaa. Fulani anaumwa. Shetani anaokota yale maneno, anaokota zile taarifa, anaendelea na kuletea ugonjwa kweli. Amen. Mfano, badala ya kutegemea moyo wa nyama unaosukuma damu, unalitegemea neno la uzima. Amen. Kuna mtu anasema, we bila moyo uishi. Yaani moyo ndo kila kitu naambiwa. No, moyo ndo kila kitu. Moyo ndo kila kitu. Neno ndio kila kitu. Amen. Neno ndio, badala ya kutegemea mapafu yanayopumua, unategemea maombi na kunena kwa lugha, intercession, prayer and tongues. Amen. Yaani unajua mapafu yakishadhurika unaambiwa hapo pumzi inakata, unaambiwa vikisha shambulia mapafu. Kama vimeshambulia kunena kwa lugha hapo ni tatizo. Lakini kama vimekuruhusu unene kwa lugha, vimeshambulia mapafu, vimeshafeli. Amen. Sikiza nikwambie, when devil want to stop you, anaharibu kwanza imani yako. Anaharibu kwanza hali yako ya kiroho. Mwili wako anajua kabisa naweza nikamfanya Apostle na akasikia kuchechemea, lakini kama nitaruhusu imani yake seme in the name of Jesus be healed, bado huyu sijamuweza. Kwa hiyo cha kufanya nini? Nimpunguzie kuomba, nimpunguzie imani, nenda hospitali, nenda fanya hivi, fanya hivi. Wakati fulani kuna hali nilipitia, shangazi yangu akaniambia nenda hospitali, nikamwambia siendi. Nenda hospitali, nikamwambia siendi. Kwa nini? Nikamwambia hapo unaponiambia nenda hospitali Arusha, nikamwambia hapo na yani najijua hapo unaponiambia nenda hospitali, kuna siku nitaenda kumshuhudia huyo mtu habari za Yesu. Sasa unajua, ananielezea, unajua afya sawa. Kuna watu wamechagua kusema jamani afya ni muhimu, tujali na sayansi. Na kama ambavyo kuna watu wameamua kuzama kwenye uchawi kindakindaki. Amen. Na sisi kuna ambao tumeamua kuzama kwa Mungu, yani hivyo jumla. Amen. Yani hivyo jumla, na hatufi, na tukifa tunafufuka. Sio ufufuo wa mwisho wa hapa duniani. Na huu tutaushuhudia hapa. Amen. Tafufua wafu kwa jina la Yesu. Anda, kama nitafika kuna session tutaomba nikimalizia hapa. Kama una ndugu zako waliokufa mazingira tata, nataka tuwarudishe. Amen. Ni afya, warudi wamtumikie Mungu. Ni afya ambayo ubinadamu umeondolewa na uungu unachukua nafasi. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu tumeshasoma, ametukirimia, nielezea. Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo hii kupartake divine nature ni ili tuweze kuokolewa na uharibifu ulioko duniani. Amen. Lakini maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Amen. Ninyi ni nani? Mji hauwezi kusitirika ukiwa mji hauwezi kusitirika ukiwa hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, kila mtu atauona. The city on the top of the mountain. Amen. Alafu anasema kwenye Galatia 2:20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Wewe ni Paulo anasema sio mimi tena naishi, ni nani? Ni Kristo ndani yangu. Ndo maana ya kukataa ubinadamu na kuruhusu uungu uchukue nafasi. Amen. Kukataa nini? Ubinadamu na kuruhusu uungu uchukue nini? Nafasi. Jambo la 9, afya ya kiungu ni nini? Ni afya ya kila mtoto wa Mungu. Ni afya ya kila mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili, aliyemwamini Yesu akapokea ondoleo la dhambi, msamaha na ukombozi.
Afya ya kiungu hii ni afya ya kila mtoto wa Mungu, ambaye mtoto wa Mungu ni yule aliyezaliwa mara ya pili, aliyemwamini Yesu akapokea ondoleo la dhambi, msamaha na ukombozi. Ukimwamini Yesu Kristo kwenye Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo, remission of sins, sio kwa punguzo. Nimeenda retreat, dhambi zangu at least zimepungua pungua. No, Yesu hapunguzi dhambi, anaondoa. Amen. Anaondoa dhambi. Zaburi ya 103 mstari wa 12, kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama ambavyo mashariki na magharibi hazitakaa zikakutana, ndivyo ambavyo mtu anapomwamini jumla Yesu Kristo, kwa kumaanisha dhambi na maisha yake mapya, maisha yake mapya haviwezi kukutana hata siku moja. Amen. Waefeso 1:7, katika yeye tunao moja ukombozi wetu, mbili masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Amen. Yohana 14:21-23, ambaye ni mtoto wa Mungu. Yohana 14:21-23. Hii ni ngoja andiko nitalisoma kwenye inayofuata. Namba 10. Nakaribia kumaliza maana ziko 11. Namba 10 ni afya ya mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili akampokea Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu anayetufundisha, kutukumbusha na kutusaidia. Unajua Roho Mtakatifu anafanya vitu vitatu vikubwa. Namba 1, anatufundisha, ni mwalimu wetu. Amen. Namba 2, anatukumbusha. He is our reminder. Anatukumbusha yale yote ambayo Kristo ametufundisha kwenye neno lake. Namba 3, anatusaidia, ni msaidizi wetu. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, mtu aliyepokea Roho Mtakatifu huyo sasa ndio tunamhesabu aliyepokea Yesu afa akampokea na Roho Mtakatifu, anaishi afya ya kiungu. Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu, sio nguvu za kimwili, kwa kuwa huyu Roho sio mwili, maana yake ni nguvu za kiroho. Amen. Atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu, and spiritual is powerful than physical. Kwa hiyo kama tunapokea nguvu za Roho, maana yake tuna uwezo wa kudhibiti vyote vinavyohusiana na mwili ikiwemo magonjwa. Lakini ukisoma pia kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na 26, anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Jambo la 11 ni afya ya mtoto wa Mungu aliyezaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu, aliyejawa na neno na kudumu katika neno na kuishi kwa neno la Mungu linaloishi, lililo hai. Mimi mara nyingi sana nafundisha kuhusu neno, hata maandiko yangu, hata kuna kitabu nimeandika, lakini jambo ambalo nimeelezea pia sana neno la Mungu, kwa sababu na mimi nina encounter na word of God. Amen. Ninajua nikisema neno, ninajua maana yake, ninajua maana yake. Ninajua nikisema neno, najua maana yake, neno la Mungu ni nini. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuishi afya ya kiungu ni mtu aliyejawa na neno, full of word, kwa sababu huwezi kusema na imani, natembea kwa imani, nakiri, yatakuwa ni maneno matupu. Unapaswa kuwa na ushahidi wa kutosha wa kile unachokisema ili kiwe halisi. Amen. Ni afya ya mtoto wa Mungu aliyezaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu, aliyejawa na neno na kudumu katika neno na kuishi kwa neno la Mungu naloishi neno lililo hai. You live according to the living word of God. Ukisoma kwenye Yohana waraka kwanza, amini Yohana wa kwanza sura ya pili, waraka wa kwanza Yohana sura ya pili mstari wa 14 anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Amen. Kumbuka anasema kwenye kitabu cha Efeso 6 ile, anasema imani ni nini? Ni ngao inayoweza kuzima mishale yote ya yule mwovu. Pale vyote anazungumzia zile silaha, anazungumzia neno. Zote anazungumzia nini? Neno. Anasema nina uwezo kuzima mishale yote yenye moto yule mwovu, yote ikiwemo mishale ya magonjwa. Yohana 10:35 anasema ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Manake divinity inajengeka ndani yako pale ambapo neno la Mungu limeingia wapi? Ndani yako. The more you gain the word of God, you receive the word of God, ndivyo ambavyo divinity inakuwa manifested in you. Amen. Kwa hiyo hutasema tu, hutajaribu tu kwamba useme tu, hey, na mimi nasema lazima ujawe na neno. Zaburi ya 82:6 anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Haleluya. Nilianza na dakika ngapi? Sasa hivi dakika 35. Sijui kama ningeambiwa dakika zilizobaki ni ngapi. Amen. Nataka tumalizie hizi namna ya kuishi maisha ya kiungu na mambo yanayofanya watu wasiishi maisha ya kiungu. Dakika 5. Sawa. Okay, haleluya. Sasa kwa sababu sina mpango wa kusimama tena hata ikipatikana nafasi. Kwa hiyo na somo langu linaishia hapa, namalizia vitu vichache. Nimepata dakika 5 za kumalizia. Amen.
Kuhusiana na mambo yanayofanya watu wasiishi afya ya kiungu. Yanayofanya kwanza, ukitaka kuishi afya ya kiungu, jambo la kwanza, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anatupa uzima. Huwezi ukaanza kusema unaishi uungu wakati haujampokea Yesu Kristo. Maanake watu wote ambao bado hawajampokea Yesu wanaishi katika dhambi, hawawezi kuishi maisha haya. Lakini Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima. Kwa hiyo unapompokea Yesu, you receive life. That life is the energy into your health. Kwa unapompokea Yesu unapokea uzima ambao ni nguvu katika afya yako. Lakini tunapompokea Yesu tunaona tunapata msamaha wa dhambi. Kuna uhusiano wa dhambi na magonjwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema kusamehe maovu yako yote, kuponya magonjwa yako yote. Yesu Kristo alimponya mgonjwa, lakini baada ya hapo akamkuta hekaluni akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Maana Yesu alikuwa anaonyesha chanzo cha ugonjwa wake kilikuwa ni nini? Dhambi aliyoifanya. Amen. Kwa hiyo nini kinasababisha watu wasiishi maisha matakatifu kulingana na hili jambo la kwanza? Ni maisha ya dhambi. Yohana 5:14 ndio hiyo utaona anamwambia nimekuponya, umepona, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi sio ikakupata hilo baya zaidi. Jambo la pili, pokea Roho Mtakatifu na ujazo Roho Mtakatifu, alafu kuwa na ushirika, ile communion with the Holy Spirit. Mtume Paulo anazungumzia, anaanza na upendo wa Mungu ambao ndio huo katika Kristo tunaokolewa, aliupenda ulimwengu. Alafu anasema na neema ya Yesu Kristo, Efeso 2:8, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo ndio Kristo. Alafu namba 3 anasema ushirika wa Roho Mtakatifu, kufunga, kuomba, kuabudu, kusoma neno, that is communion with the Holy Spirit. The more you commune with him, unapokea ile nguvu ya uungu ndani yako, ule upako unajengeka. Amen. You can develop your anointing. Ngoja nikwambie, mtumishi wa Mungu TB Joshua, Prophet TB Joshua ni mmoja wa watumishi ambao wanatumika kwenye miujiza kupita maelezo. Lakini hakuanza vile. Ukiangalia klipu zake hakuanza vile, alikuwa anawekea mtu mkono, anaombea, anaombea, ile akafika hatua akifanya tu hivi mtu anarushwa huko. Una uwezo wa kudevelop anointing kupitia ushirika wako na Roho Mtakatifu. Amen. Lakini jambo la tatu, dumu katika neno la Mungu na kuishi kwa imani. Dumu katika neno la Mungu na kuishi kwa nini? Kwa imani. Amen. Dumu katika neno la Mungu na kuishi kwa imani. Litafakari na kulisema neno la Mungu. Wakorintho wa pili 4:13. Nazungumzia kuhusu neno. Lakini usizungumze chochote nje ya neno juu ya afya yako au maisha yako kwa ujumla. Usizungumze chochote nje. Kuna watu kidogo tu amekojoa, ameenda kujisaidia akakojoa akajisikia vibaya, UTI imerudi tena. Kwa nini unakiri UTI? Amen. Kwa nini useme tu asante Roho Mtakatifu, naona unausafisha mwili wangu? Kwa nini unawaza UTI? Lazima uzungumze sawa sawa na neno. Epuka kuzungumza chochote ambacho ni negative against your body. Amen. Against your health. Neno la Mungu limehakikishwa na kama ambavyo anasema kwenye Isaya 47:8, mambo yote yatapita lakini kitakachodumu ni neno. Kwa hiyo mtu mwenye neno anadumu katika afya. Jambo la nne, kudumu katika kufunga na kuomba. Fasting prayers. Kuomba kwa imani kunajenga afya. Kusoma Yakobo 5:14 hadi 15 pale. Lakini pia usijisumbue kwa neno lolote, wa Filipi 4:6, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba na kushukuru haja zenu zijulikane kwa Mungu. Matendo ya Mitume 4:31, walipokusanyika mahali pale wakaomba, mahali pale pakatikiswa, wote wakajazwa Roho. Kama mahali palitikiswa, vipi kuhusiana na afya ya mtu? Amen. Kama mahali pale walipokaa walipoomba wale waliojazwa Roho palitikiswa, vipi kuhusiana na afya ya mtu aliyejazwa Roho anapoomba? Magonjwa yataendelea kukaa? Hawezi kukaa. Lakini pia namba la tano, kujiunganisha na neema kubwa neema kubwa kwenye mabano watumishi wa to connect yourself with higher grace. Jiunganisha na neema kubwa. Hii nimejifunza kusoma Hesabu 12:1 hadi 10, utasoma Hesabu 12:1 hadi 10. Usifarakane na watumishi wa Mungu au usiwashambulie. Ukisoma hapa utaona hii nilijifunza kutoka kwa mke wa Bishop David Oyedepo, Faith Oyedepo. Alikuwa anafundisha, aliwahi kuumwa kansa, akawa anafundisha ukitaka kutembea kwenye afya ya kiungu, connect with the higher grace. Kama unaambatana na watu ambao kila ukikutana naye nini mgongo, tumbo, nini kichwa, nini, akataa watu, usiambatane nao, watakuambukiza hiyo tabia ya kuumwa umwa. Amen. Wasaidie, waambie akataa magonjwa kwanza. Jiunganisha na watu ambao wamekuzidi. Lakini pia ukisoma kwenye Yohana 18:10 utaona ujasiri wa Petro ulitegemea uwepo wa Yesu. Na hilo alilijua pale ambapo Yesu amekamatwa. Kumbuka Petro alimwahidi Yesu, nitakutetea popote, na hata kuna mahali alitoa upanga akakata mtu sikio. Lakini Yesu alipoondoka Petro aliogopa, akajificha. Kwa sababu ujasiri wake haukutokana na yeye, ulitokana na Yesu. Alipompokea Roho ule ujasiri ulirudi. Amen. Kwa hiyo ukijiunganisha na aliye juu unapata ujasiri wa kudhibiti vyote vinavyokuja kuzunguka wewe, kwa sababu huyo uliojiunganisha naye ameshashinda vyote. Haleluya. Lakini Mathayo 8:14 hadi 15 utaona Mkwewe Petro, Yesu baba wa kiroho wa Petro alikuwa anatembelea watoto wake nyumbani kwao. Siku moja Petro alimuinvite Yesu, Yesu akatembelea akamkuta mkwewe Petro ni mgonjwa, ana homa, hajiwezi, akamwombea akapona. Kama angekuwa Petro ambatana na Yesu hajajiconnect na higher grace, angepoteza mkwe wake. Lakini jambo la sita, kuishi kwa usahihi. Usile ovyo kwenye mabano kwanza. Na pia zungumza sawa sawa. Amen. Usinywe energy drink. Haleluya. Epuka taarifa za hofu na mashaka. Jali afya yako. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege anasema alikuwa anaomba kuhusu afya yake, Mungu akamwambia acha kutumia sukari, anza kutumia asali. Acha kula hichi, acha kunywa soda, anza kufanya hivi. Akasema kwa nini? Mungu akaanza kumpa maelekezo mengi, akasema hizi nini hizi? Akafuata, baadaye akamuuliza daktari, nasikia Roho ananiambia nifanye hivi na hivi. Akamwambia hivi vyote vina faida katika mwili wako. Hii inasaidia hii, hii inasaidia hii. Lakini kuna ushuhuda alitoa, aliwahi kumuonyaga marehemu Mwalimu Sedekia, usinywe soda. Lakini Sedekia anaendelea kunywa. Anasema siku moja akamwambia Sedekia, unataka kumtumikia Mungu kwa muda gani? Amen. Mtumishi wa Mungu jana ambaye pastor alimtaja hapa, Evangelist Uma Ukupai, ni mtu ambaye anazungumza sana kuhusu watumishi wa Mungu kujali afya zao. Haleluya. Kula, ukifika wakati wa kula, kula vizuri. Epuka kufikiri pia madhaifu na mabaya. Mithali 6:2, soma maandiko. Nitawatumia haya masomo. Kwa kukosa kuwa na maarifa, maangamizo yanawapata watu. Amen. Jambo la saba, mtumikie Mungu na mche Mungu. Mtumikie Mungu na mche Mungu. Malaika wanawalinda wacha Mungu, malaika wanawalinda wenye haki. Haleluya. Lakini pia jawa na tunda la Roho. Jambo la nane, jawa na tunda la Roho na tabia ya Mungu, upendo, upole, kiasi. Haya mengine watu watumishi unaona walifundisha hapa, hata jana tujifunza kupitia Pastor James. Lakini jambo la tisa, kuwa na ratiba inayoeleweka ya kufanya mambo kwa utaratibu. Watu ambao wanaugua hovyo ni watu ambao hawana ratiba inayoeleweka. Unalala saa ngapi? Nalala nikitaka. Unaamka saa ngapi? Inategemea. Amen. Unakula saa ngapi? Sijui. Yaani lazima una ratiba yako iliyofanya nini? Iliyoeleweka. Muda wa kulala na wa kufanya kazi, lakini fuata utaratibu. Kufanya kazi kwa bidii haimaanishi kujiumiza. Amen. Haimaanishi kufanya nini? Kujiumiza. Yaani hata unakuta labda hata mko barabara, yaani unakuta labda chumbani kwako ni sakafu, unaona labda nikiweka mto afu nipige magoti juu ya mto na mdharau Mungu. Ngoja nipige magoti ya umia hapo, Mungu anasikia. Mungu ni roho. Amen. Jali afya yako. Jambo la mwisho, waheshimu baba yako na mama yako, wazazi wako wa kimwili na wa kiroho. Waheshimu baba yako na mama yako upate kuwa na siku nyingi hapa duniani. Watu wengi wengine wanaopatwa na magonjwa ni watu ambao wanadharau wazazi wao. Hata kama mzazi wako anaumwa, ni mgonjwa, ukimdharau unaona unaweza kuumwa. Ukitaka kuishi maisha marefu, maandiko yanasema kwenye Kutoka 20:12, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Maana yake usipoheshimu zitakuwa chache. Nini kitafupisha hizo siku? Magonjwa. Magonjwa yataleta nini? Kifo. Alafu kifo kitamaliza. Soma kwa miguu yako. Soma kwa miguu yako, tumshukuru Mungu. Haleluya. Ya, nikikutumia somo hili utaona tumebakiza kipengele kimoja, utakuja kujifunza. Kinasema, je, ikitokea mtu ameamini kwenye maisha ya kiungu na bado akaumwa na kufa, ndio mwisho wa afya ya kiungu? Amen. Kwa hiyo utajifunza, kwa sababu nimeweka na maandiko japo sijaweka maelezo sana, lakini utajifunza, utaelewa. Nyosha mkono wako juu, mshukuru Bwana Yesu. Fungua kinywa chako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo ni mbegu iliyodondoka katika udongo mzuri, nayo imepandwa kumea hata kuzaa 50 kwa 100, 60 kwa 100, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Nakushukuru kwa ajili ya afya za miili yao. Ninaamini kabisa madhaifu, magonjwa hayawezi kuendelea kukaa ndani yao, kwa kuwa wewe ambaye ni Roho wa uzima unakaa ndani yetu, na kwa kupigwa kwako tumepona Yesu Kristo. Nasi tunaamini kupokea uponyaji wetu. Tunaamini kwa niaba ya wengine wote ambao wanaumwa. Hebu kwa dakika moja, hebu amini, omba kwa ajili ya wote, tuombe kwa ajili ya yoyote. Taja jina la ndugu yako yoyote ambaye ni mdhaifu, anaumwa, yuko mbali, mtaje jina lake. Au kuna ugonjwa umekuwa ukisumbua mara kwa mara, kataa ugonjwa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakatalabosh barabakazotolobosha mandrabadabogozia likadababo shatarabadosh balakatarabadoko zatarabadadada shandorobo sakarabadababa likalabasete kedereresh parotulabasate kidadia. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. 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 Asante.
Amen. Tuongeze makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaamini kila mmoja amepata kile kilicho cha kwake, kila mmoja amepata portion yake katika mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo tuongeze makofi mengi kwa Bwana Yesu, kumtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wake. Haleluya. Basi naomba uketi mahali ulipo ukiwa katika uwepo wa Mungu. Yesu Kristo asifiwe. Haleluya.